Wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya maombi sio ya kukutia hamasa. Haya ni maneno ambayo ninasikia kwenye kinywa changu kusema juu yako, kwa kesho itakuwa kubwa kuliko vile unavyoitazama leo. Inawezekana kuna leo unaiona ni leo yenye machozi, ni leo yenye maumivu, usiogope. Inawezekana ni leo unaona, lakini leo yako ukiitazama unajikatia tamaa, usiogope. Mungu anasema vile unaona leo, kesho hautaona tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu viwili ambavyo ninasikia kuzungumza hapa. Cha kwanza ni hizi roho, hizi ni roho 70, roho vichaa 70 ambazo zinatesa maisha ya Wakristo wengi na zimetumika na shetani kwa asilimia kubwa kutesa maisha ya watu. Nataka tuangalie moja ya roho chafu ambayo inafanya kazi katika nyakati za mwisho ni hii hapa. Tusome hapa kwenye kitabu cha Samuel wa kwanza 17:45-46. Nataka uone hapa kuna moja ya kitu ambacho David alifanya, lakini hakikuwa ni kitu cha kawaida. Naomba nisomee hapo kwa haraka.
Nasoma katika jina la Bwana.
Amina.
Samueli wa kwanza 17:45 inasema, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi kwa upanga na fumo na mkuki, bali mimi nitakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi.
Ndio. Ndio. Anasema wewe unanijia mimi kwa panga, lakini mimi nitakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Hapa Daudi alikuwa anapambana na roho ya kutokuweza. Sema kutokuweza. Kutokuweza. Roho ya kufeli. Unajua Goliath alikuwa ni mrefu kuliko Daudi. Hiyo ni sababu ya kwanza ya Goliath kushinda vita. Lakini sababu ya pili ya Goliath kushinda vita, Goliath alikuwa na silaha za kivita. Kwa hiyo Daudi alikuwa apigani na Goliath, ila alikuwa anapigana na ujasiri aliyokuwa nao yule jamaa. Sema roho ya kutokuweza. Yaani inawezekana sasa hivi unasema mimi nitawezaje? Nitafanikiwaje hapa? Wakati unamuona Goliath. Upanga, ana vifaa vya vita, yeye ni jemedali wa vita, ameshindana na vita nyingi na ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Angalia ambacho akajua, ambacho nataka ujue. Akajua ya kuwa nikienda na panga sitamweza, nikienda na fumo sitamweza, ila nikimwendea kwa jina la Bwana Mungu majeshi nitamweza. Ninakusihi kuanzia leo hii usipigane vita mwenyewe. Muache Mungu akupiganie yeye. Muache Bwana Mungu wa majeshi aingie kazini apigane vita zako. Nasema muache Bwana Mungu wa majeshi aingie kazini na kupigana juu ya vita zako. Maana Daudi anasema wewe wanijia mimi kwa fumo, wanijia mimi kwa panga, lakini mimi ninakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Kwa lugha nyingine anasema silaha niliyokuwa nayo hapa, sina mapanga, sina vita, sina wanajeshi walio nyuma yangu, ila nina jina la Bwana Mungu wa majeshi. Kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi ukashinde vita zako. Kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi ukaweze mahali ambapo ulihisi hautaweza. Kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi akakusaidie mahali ambako ulidhani kuwa hautaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua nikupe siri, kutokuweza ni vile ambavyo mazingira ukiyatazama. Biblia inasema Goliath alikuwa ni mrefu. Sababu ya kwanza Daudi ya kumwogopa Goliath alikuwa nayo. Unafikiri alikuwa hana sababu? Alikuwa na sababu. Sababu ya kwanza alikuwa anaogopa, lakini akasema nilipokuwa polini naliua dubu na simba, na Mungu ndiye aliyenisaidia.
Kwa hiyo hapa namtaka Mungu aliyenisaidia nilipokuwa porini. Kuna vitu ukijikumbusha mwaka jana tu ni Mungu alikusaidia. Kuna vitu ukikumbuka mwaka juzi ni Mungu alikusaidia. Kama vingine uvikumbuki, ngoja nikukumbushe. Wakati wewe mimba yako inatungwa, mama yako naye alipokuwa na mimba, wakati wa mama ambao wa watu ambao mpo rika moja, wengine mimba zao zilitoka. Wewe uko hai mpaka leo. Kwa lugha nyingine, mimba za wengine zilipotea wakati wewe unazaliwa. Wengine wakati wewe umezaliwa siku ya kwanza, wengine walikufa hospitali. Wengine mwaka jana umezika, wewe uko hai. Sasa hivi tuna nguvu, tumekuja kanisani, lakini kuna watu wako hospitalini wanapumulia mipira. Kwa hiyo una sababu ya kumwambia Mungu, uliyenisaidia niwe hai, uliyenivusha na vita hii, uliyenisaidia kwenye hili, nimekujia ni wewe, ninakuamini pekee kuwa kwa jina lako na nguvu zako vita hii utaimaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana nakupa siri, roho ya kutokuweza inawajia watu kwa namna mbili. Namna ya kwanza inakuja kwa ajili ya kukatisha tamaa kwenye jambo lako lolote. Kila ukiliangalia jambo anasema hili sidhani kama nitaweza. Sidhani kama nitaweza. Hii kazi sidhani kama nitaweza. Wanakupa ni kazi nzuri unapewa, lakini unasema sidhani kama nitaweza hii kazi. Angalia wengine wanasema hivi, sidhani mimi kama nitaolewa. Ndoa ni vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Si mnawajua wale wa mama ambao wanawaambiaga watoto wao haya maneno ya uongo. Ndoa ni kazi, usiingie kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo binti amekaa na neno hilo, ndoa ni kazi, nisiingie kwenye ndoa. Huku mchungaji anaomba we, huku binti wa watu, ndoa ni kazi, usiingie kwenye ndoa. Utaiweza ndoa wewe? Wewe kuiweza ndoa? Bwana Yesu asifiwe. Kila kutokuweza kumepandwa na neno la kukurudisha nyuma. Kila kutokuweza kumepandwa na neno la kukurudisha nyuma. Muulize jirani yako, kuna neno gani linakurudisha nyuma? Mtikise jirani yako vizuri, muangalie machoni kwa upole kabisa. Muulize hivi, jirani, ni neno gani linakurudisha nyuma? Ni kipi ukikukumbuka kinakufanya urudi nyuma? Bwana Yesu asifiwe. Au kwa sababu walisema wewe hautakuja kuweza. Nakumbuka mwalimu wangu wa hesabu anasema kwa hii average unaipata, sidhani kama utafanikiwa vizuri hesabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata watoto wetu wengine muda mwingine wanaambiwa hayo maneno shuleni. Kwa hiyo unahisi kwa nini mtoto wako afaulu sana? Kuna neno la kutokuweza amepandikizwa ndani. Na anatembea nalo. Akienda kazini anaoga nalo, anavaa nalo begi, anaenda darasani, ila anaambiwa, niliambiwa sasa kuja kuweza. Ninaamuru kwa jina la Yesu, kila maneno ya kukurudisha nyuma 2025, kama jinsi ilivyokuwa 2024, maneno ya kukurudisha nyuma na yenyewe yanarudisha mwaka wa nyuma kwa jina la Yesu. Sema amina. Haleluya. Kuna maneno ya kutokuweza, ni lazima uwe nayo makini. Maneno ya kutokuweza kazi yake ni kukurudisha nyuma kwenye kile unachokiona. Hayakurudishi nyuma ambapo hauoni, yanakurudisha nyuma kwenye kile unachokitazamia. Unatazamia kesho kushinda vita, yenyewe anakuambia hutashinda. Yuko wapi yule binti yangu aliyepona sukari? Yuko wapi hapo? Sijui kama yuko wapi. Hayupo eh? Nilikuwa naongea naye siku moja. Wacha naongea naye, akawa kuna maneno alikuwa ananiambia, ila ilikuwa ni maneno ya kuonesha kuwa hatoweza. Na kila ambaye anatafutaga kitu kwa Bwana, kuna maneno yanakuja yanasema hutaweza hili, hautafanikiwa hili. Ni kweli anaomba, lakini kuna maneno yanakuja kwenye sauti usisikie, mengine ni ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maneno mengine yanakujia Si ya Bwana Yesu, ni ya shetani. Usiyasikie. Mengine anakuja kwa taswira nzuri kabisa. Anakuambia unadhani wewe ukiomba utafanikiwa wewe? Bwana Yesu asifiwe sana. Jize jirani yako. Mwambie ng'ang'ana kuomba. Ukiomba utafanikiwa. Usisikilize maneno ya kukurudisha nyuma. Mwambie tena usisikilize maneno ya kukurudisha nyuma. Maana hayo maneno ya kukurudisha nyuma yanatakiwa wewe nyuma yako. Wewe ni mkuu kuliko maneno ya kukurudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuna maneno ambayo kazi yake ni kumrudisha mtu nyuma. Goliath alimwambiaje? Angalia neno moja Goliath ambalo alinena, ambayo ilikuwa ni ishara ya kumrudisha nyuma Daudi. Muonekano wake uliongea kwa wewe utapigana na mimi. Wakati yeye ameshika upanga, amevaa combat za chuma. Cha kwanza kilichomjia Daudi ni hofu. Sema hofu. Sema hofu. Sema hofu. Kwenye kila ambaye hakuweza aliingiwa na hofu. Kwenye kila ambaye hakuweza aliingiwa na nini? Kila ambaye hakuweza aliingiwa na nini? Kila ambaye ameishia njiani aliingiwa na nini? Kila ambaye alizuiliwa amezuiliwa kwa sababu ya nini? Kila ambaye amekamatwa na shetani kwa haraka alizingirwa na hofu. Muonekano wa Daudi ulikuwa hauna mashaka kuwa atapigwa. Na hata ndivyo jinsi tulivyo wa Kristo. Hata ndivyo jinsi ambavyo tunaonekana nje. Kwa haraka haraka ni kama wanaweza kutushambulia. Lakini wakija sasa wanasema, hapana, nilikuja kwako nikaona moto. Praise God. Kwa haraka haraka ni kama wanaweza kutuzulu. Lakini wanapokuja katika jinsi ya roho, wanakutana tuna nguvu. Wanaona tuna uweza. Ndio maana Biblia inasema hivi, kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Manake juu ya damu na nyama hatutaki kuonesha kuwa tuna nguvu za kupigana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe kama wale vijana wa mjini. Unataka kutuambia wewe unaomba sana, yani mpaka hata sauti yako ukitaka kuongea kawaida huwezi. Bwana asifiwe. Unajua nalikuwa kwenye maombi mazito sana. Hapo sasa unaomba lakini unataka kutudanganya na mwilini kuwa unaomba. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna watu wengine hawajui sasa. Na ndio maana ni shida sana ya watu ambao wanajaribu kuiga sauti za kwamba kuna sauti ya upako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna sauti special ya kuwa na upako. Bwana, hata mimi nashindwa hata kuigiza jinsi wanavyofanya. Sio kama mnaelewa eh? Kuna namna wanaita sauti za radi. Kwa hauwezi kuongea tu kwa sauti ya kawaida watu wakakuelewa. Kwa sababu hao watu tuna mashaka nao kwa sababu wanaishi, wanataka kutuambia maisha walioishi rohoni ndio ambao wanakuja kuishi nao mwilini. Sauti ile ile utakuta mtu hawezi kuongea. Sawa, wewe ni mchungaji tumekubali. Lakini ndio hauwezi kuongea kawaida ili tusijue ni mchungaji. Praise God, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ameelewa kitu hapo? Balance mambo. Ni kweli ukitoka kwenye maombi rama sekiria mante likovataya mantiria kontaya mandia, katika jina la Yesu Mungu, kama jinsi ambavyo jinsi nilivyo, ukitoka huko ukirudi mwilini, Bwana asifiwe mpendo, unaendeleaje? Huyu mtu hawezi kujua. Na ndio maana cha kwanza kinachoshambulia maisha wa Kristo ni vile wanajionyesha wanamjua sana Mungu. Ni vile wanajionyesha wanamjua sana Mungu. Shetani hawezi kumshambulia au adui yako hawezi kukushambulia kiroho mpaka amejua wewe unajidai kuwa unamjua Mungu.
Mahusiano ya kumjua Mungu ni ya wewe na Mungu, sio wewe na watu. Mwingine anakuja kanisani anataka aoneshe marafiki kuwa anakuja kanisani. Mwingine anaimba kwaya anataka aoneshe kila muda. Ametenda maajabu nami.
Nami siwezi kueleza,
Anapita pita hapo kwa watu anaimba kwa kawimbo.
siwezi kueleza, siwezi.
Eleza. Watu wasema kumbe huyu ana sauti nzuri, ngoja tumfanye awe bubu. Kwa baada ya muda unashangaa jamaa amekuwa bubu. Kwa sababu ya kupenda kujionesha. Okay, narudi kwenye jambo la msingi ambalo nilikuwa nakufundisha. Muonekano wa Daudi ulikuwa hauna mashaka kuwa atapigwa. Na ndivyo ndo nzuri sana kwenye maisha ya kiroho. Usipende kujionesha, usipende kuishi high profile. Ni kweli una hela, lakini usije ukatamka hata siku moja na hela mimi. Hela iko hapa, hela iko mfukoni. Praise God. Ni kweli unajua kuponya, unaweza ukaombea ukaponya watu. Isifike hatua ukaanza kusema utaniambia nini? Mimi nikimgusa mgonjwa anapona. Ah, my friend. Labda sio Mungu huyu ninayemjua katika Yesu Kristo. Atakumaliza. Anasema atakayejipandisha atafanya nini? Na atakayejishusha atafanya nini? Kwa Daudi kwa haraka haraka jinsi alivyokuwepo alifanya nini? Alikuwa ni mtu wa kujishusha ili Mungu ampandishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Daudi kwa kuwa alikuwa ni mtu wa kujishusha, ndio maana Mungu alifanya nini? Alimpandisha. Sijui unaona, anasema hivi, wewe wanijia kwa fumo na panga na rungu, mimi nakujia na jina la Bwana. Kwa lugha nyingine Daudi alikuwa anamwambia, mimi sina cha kujiringia, sina mganga, sina mizimu ya kwetu, mimi sina chochote ila na jina la Yesu tu. Alafu angalia, akachukua kombeo laini, akachukua kombeo na mawe laini, akampiga Goliati. Alafu Goliati akadondoka. Ti. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo itakavyokuwa kwako, kwa kila anayekuchukia wewe na anayechukia maendeleo yako kwa jina la Yesu. Utampiga na jiwe linaloitwa jina la Yesu. Mwaka huu hatatoboa. Kila aliyekupangia mabaya, kila aliyesimama kwenye mlango wako kukurudisha nyuma, tunachukua jiwe moja laini tunamtandika nalo siku hii ya leo, tarehe 18 ya mwezi huu wa leo, katika jina la Yesu. Anadondoka kwa ajili ya ushuhuda. Adui yako anapigwa na kudondoka kwa ajili ya ushuhuda. Maana kuna namna amekuangalia wewe si mshindi wa vita, kumbe wewe haupiganagi mwenyewe. Yuko Bwana anayekupigania, yuko Yesu anayekusaidia, yuko Kristo ambaye ndiye ngome imara. Kuna namna wamekuona na wamekuchukulia poa. Don't care. Mtikise jirani yako, mwambie usijali, mwambie usijali, si wanakuangalia hivyo, si ndivyo wamemaliza kukuona. Mwambie ni nzuri hiyo, mwambie hiyo ni nzuri. Alafu ili Mungu awashangaze. Unajua Mungu hivi, unajua kuwa Musa alikuwa anaweza kupigana na Farao? Hivi unajua hicho kitu? Musa alikuwa anaweza kupigana na Farao. Hivi unajua kosa la kwanza la Musa? Kosa la kwanza la Musa ni kujipigania yeye. Alipoingia kwenye nchi ambayo alikuwa anajua kabisa hapa nipo, lakini nipo utumwani, na wana wa Israeli ambao ni ndugu zangu wanateseka, akachukua jiwe akamponde Misri. Kosa la kwanza Musa aliua. Kwa alijaribu kujipigania yeye. Ndio maana Mungu akampeleka kwenye matengenezo. Aliporudi akamwambia, sasa hivi usijipiganie wewe, nyamaza nami nitakupigania. Sema kwa jina la Yesu, sitapigana mwenyewe kwenye kila vita yangu, kwenye kila vita yangu. Sema sitapigana mwenyewe kwenye kila vita yangu. Sema kwa jina la Yesu, sitajipigania kwenye kila vita yangu. Sema kwa jina la Yesu, sitainuka mwenyewe kwenye kila vita yangu. Sema kwa jina la Yesu, sitainuka mwenyewe Kwenye kila vita yangu, kila vita yangu itakuwa ni vita ya Bwana. Kila vita yangu Bwana atainipigania. Kwenye kila vita yangu Mungu atainuka. Kwenye kila vita yeye atasimama mbele. Yeye ndiyo ngome yangu, yeye ndiyo msaada wangu, msaada wa karibu wakati uonekana. Sema msaada wa karibu uonekanao wakati wa mapema, uonekanao mapema, uonekanao mapema. Mungu wangu, Mungu wangu, wewe ni msaada wa karibu unaoonekana mapema, utaonekana kwenye vita yangu. Hebu simama kwa miguu yako kwa hizo dakika chache. Simama kwa miguu yako kwa hizo dakika chache. Simama kwa miguu yako kwa hizo dakika chache. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, ninajua ya kuwa mimi mwenyewe siwezi kupigana vita hizi. Vita hizi ni za kwako. Vita hizi ni za kwako. Vita hizi ni za kwako. Vita ya maisha yangu. Achie, ili achie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila hofu iliachie, iliachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema kila hofu iliachie, iliachie, kila hofu iliachie, iliachie. Sema kwa jina la Yesu, kila hofu toka, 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 toka kwa jina la Yesu. In Jesus name, amen. Kinachofanya watu washambuliwe na kutokuweza ni kwa sababu shetani anawaaminisha hakuna namna ya kufika. Kiandike, nitakiweza. Kama uweze kuandika kiseme, nitaweza. Kila siku sema nitaweza. Sema nitaweza. Sema na mimi, sema nitaweza. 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 Chochote nitaweza. Si mimi ninaweza, ila ni Bwana atakusaidia kuweza. Ninayaweza mambo yote katika yeye anifanye nini? Ninaweza mambo yote katika yeye afanye nini? Ninayaweza mambo yote katika yeye afanye nini? Kwa hiyo unaweza si kwa sababu unaweza, ila kwa sababu yupo ambaye anakupa nguvu ya kuweza. Utaweza 2025. Utaweza tu 2025. Utainuka tu 2025. Utaenda mbali 2025. Hautakwama 2025. Hautadhurika 2025. Kuna mahali Bwana anakupeleka 2025. Nasema utaweza mwanangu. Utaweza. Utaweza tu. Sema kila ninachokiona lazima nikiweze, kwa sababu yuko Bwana anayeniwezesha kuweza. Sio sema kuwa HIV haiponi. Sio sema. Si sawa doctor. Si sawa doctor. According to hospitali HIV haiponi. Ni kweli. Lakini si tuna shuhuda hapa? Si tunazo? Si tunazo? Sasa watu wamepona HIV. Kwa ni kweli inawezekana. Kwa wao haiwezi, ila kwa Mungu inawezekana. Kwa mambo yote ambayo yako mbele yetu, kwa Mungu yanawezekana. Si sukari haiponi? Sukari ni lini ilipona? Si tuna shuhuda? Si tuna shuhuda? Shuhuda hizo si tunazo? Si hapa hapa, si tunazo? Sukari zimepona. Sukari zimekauka. Usiamini kuwa vitu haviwezekani. Hata kama ukimwona Goliath ni mrefu kuliko wewe, amini utamweza tu. Hata ukikutana na changamoto ndefu kuliko wewe, imeenda juu, ili kuiangalia unaangalia hivi, amini utaiweza.
Nilikuwa napata shida sana nilipokuwa nafikiria Goliati na Daudi. Yaani bwana David ili ampige mtu, yaani nilikuwa nawaza kama alikuwa anamwangalia hivi. Bwana asifiwe sana. Kwa namna ukimwangalia, kwa sababu inawezekana unaishia kwenye miguu. Sasa utampigaje mtu ambaye unaishia kwenye miguu? Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema alikuwa na dhiraa kama 5 urefu kwenda juu. Bwana asifiwe sana. Unawezaje kumpiga mtu ambaye ana dhiraa 5 kwenda juu? Pasipo Bwana. Sema katika Bwana vyote vinawezekana. Katika Bwana vyote vinawezekana. Sasa kuna kitu kingine ambacho Roho Mtakatifu aliniambia. Hofu ikimaliza kuja huwa inaleta slumbering spirit. Slumber. Usingizi, eh? Sasa sikiliza vizuri. Watu wengi wamelala kwenye maono yao. Watu wengi hawawezi kwenda mbele kwa sababu walipoishia, walipotazama. Spirit of slumber. Kwa sababu walipoona kuwa hawamwezi Goliathi, walilala hapo hapo. Mtikise jirani yako. Mwambie ukikitazama kitu chochote, akili yako ikisema haiwezi ni sawa, ila Yesu anaweza. Mwambie usilale kwenye tatizo lako, amka. Mwambie usipaki hilo gari. Mwambie usipaki hilo gari. Mwambie usikutane na sehemu imesema paki. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikutane na gari imesema paki mahali. Spirit of slumber. Warumi 11:8. Nitakuambia leo, na kama kuna watu wa Mungu wamepata neema ya kuja na magari nitabariki, kwa sababu shetani anauaga watu barabarani kwa sababu ya usingizi. Wangapi mnaelewa ambao ni madereva wa masafa marefu, au mnaelewa nini kinatokea barabarani? Mnaweza nikawaambia kitu kimoja. Roho Mtakatifu aliponisaidia kupona kwenye ile ajali ya wale watu watano waliofariki pale Mlima Kitonga. Wale watu wanne na mimi nilikuwa watano, wale wanne waliofariki. Unajua ilikuwa ni nini? Tulikuwa wote tunapiga story kwenye gari. Sijui kama mnaelewaga hiki kitu. Wote mnaongea kwenye gari, alafu ghafla kunatokea roho ya usingizi, wote mnakaa kimya. Mjawahi kuona hiyo? Mnajua nini? Na darasani ilikuwa inatokea pia. Wangapi mnaelewa hiyo? Yaani hakuna mwalimu anasema nyamaza, lakini automatically mlikuwa mnaongea afu wote mnanyamaza. Mmeshawahi ku experience hiyo hali? Wangapi mmeshawahi ku experience? Mmeshawahi kuelewa mama? Kwa hiyo yani mmekaa tu hivi ndani, wote mnaongea, wewe unaongea vizuri, wewe unaongea vizuri, wewe unaongea vizuri, wewe unaongea vizuri, alafu ghafla kuna sauti ya ukimya inakuja. Mnaelewaga ni nini? Hiyo ndio inaitwa spirit of slumber. Na hata watu ambao Mungu amewabariki kutumia vyombo vya moto, hiki ndio kitu ambacho wanachokutana nacho barabarani. Ni kweli wanakutana na ile gari, unaiona ile gari anataka nikwepe, alafu ndo anaenda anaigonga. Kuna kitu kimekuja kumsinzia. Yaani kuna namna adui. Umeelewa dereva wa familia? Umeelewa? Kwa hiyo kila namna kuna kitu kinaitwa, mtakiwa muwe makini barabarani. Mnapoenda kupanda magari yote, ombeni sana wewe dereva, kwa sababu kinachowasaidia mfike salama ni namna huyo mtu ametoka, amekuwa protected na Mungu, ili slumber, spirit of slumber isimuattack. Ikimuattack, unajua nini barabarani kinachotokea? Kinachotokea ni hiki hapa. Watu huwa wanaona ajali hapa, ila jinsi gani ya kutoka, jinsi gani ya kutoka kwenye hiyo ajali. Na ninasema hivi kwa sababu mwezi wa 6 kutakuwa kuna ajali nyingi sana. Sio kama unanielewa. Na tumekaribia mwisho wa mwezi. Roho Mtakatifu ananionyesha mwezi wa 6 tutakuwa tuna ajali nyingi sana. Na tunataka tukajikabidhisha mbele za Bwana siku ya leo. Mwezi wa 6 tusipate ajali, ndugu zetu wasife, wala tusipate taarifa za watu ambao watakufa. Kwenye barabara tutakazopita pawe ni salama, Tanzania iwe salama mikononi mwa Bwana. Kwa hiyo naomba tusome hapa, nisomee kwanza. Warumi 11:8.
Nasoma katika jina Warumi 11:8 inasema kama ilivyoandikwa, Mungu aliwapa roho ya usingizi.
Ndio. Ndio. Sema roho ya usingizi. Roho ya usingizi. Sema roho ya usingizi. Yaani unajua ukipigana na kitu, ukishindana na kitu kwa muda mrefu unachoka. Kinachofuatia ni kulala. Ukiombea kitu kwa muda mrefu unachoka. Alafu ukichoka unalala. Praise God. Praise God. Unaelewa? Ukipigana na kitu muda mrefu, ukishindana na kitu muda mrefu, lazima uchoke. Ukichoka unalala. Kwa hiyo kila aliyechoka alipigana na kitu muda mrefu, au kuna kitu kiko ndani kinapigana na yeye kwa muda mrefu. Ndio maana amefanya nini? Amelala. Sema roho ya usingizi. Sitalala. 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 Roho ya usingizi haitakuwa na mimi kwa jina la Yesu. Nataka nikupe siri moja. Hivi unajua kuwa ili uweze kufikia kiwango cha kuaminika na Mungu, kuwa na hela nyingi pia utakiwe na lala. Muda wa kuhesabu hela utapata wapi? Muda wa kufanya tathmini utapata wapi? Tikisa jirani yako huyo. Mwambie hapa tunazungumzia roho ya usingizi, lakini pia unatakiwa usiwe na usingizi mwingi. Usije ukasema kumbe kuna roho ya usingizi, ngoja niiponde niwe nalala siku nzima. Saa 12 mpaka saa 12 kesho. Roho ya usingizi inakujaga kwa dakika chache tu. Inakujaga kwa sababu roho ya usingizi inakuja kwa sababu. Roho ya usingizi sio kwa kushindwa kulala kitandani. Lakini japo hiyo kuto kulala au kulala kitandani kwa muda mrefu inaweza pia ni roho ya usingizi. Wengine mnapenda kulala sana. Wengine roho ya usingizi ilikuja kama kuwapumbaza. Yaani inakuja kukupumbaza kwa muda, alafu shetani anafanya ambacho ametumwa na kuzimu kufanya. Sema roho ya kuzimu haitanipumbaza, wala sitakuwa na roho ya usingizi kuanzia leo. Roho ya usingizi haitanipata kwa jina la Yesu. Sasa umejua ili ulale unaanza kufanya nini? Kufumba nini? Masikio. Nilikuuliza unaona nini? Ukikiangalia sana kitu ambacho unakiombea au unakitafuta, lazima spirit of slumber ije. Hautakiwi kukiangalia useme nitakiweza hiki. Kiangalie nasema Bwana anaweza mambo yote na hili pia anaweza. Angalia, waulize wana wa Israeli. Ilibakia kidogo warudi kule walikotokea. Anasema hivi, wale wa Misri mnaowaona hivi leo. Yaani ni muda huo huo wanawaona na wakigeuka wanaona wale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu anasema hamtawaona tena. Sema kwa jina la Yesu, roho ya usingizi haitanipata, haitapata macho yangu, haitapata akili yangu wala masikio yangu, kwa jina la Yesu. Roho ya usingizi haitatumwa na agent wa kuzimu ili nipate. Kuanzia leo ninaiapisha hiyo roho ya kuzimu haitanipata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema tangu leo, tangu leo roho ya usingizi haitanipata kwa jina la Yesu. Si kama umeelewa? Ni swala la kuomba sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni swala la kufanya nini? La kuomba sana kwa habari ya roho ya usingizi. Kwa Bwana anasema atawapa roho ya nini? Okay, malizia kusoma.
Nasoma inasema kama ilivyoandikwa, Mungu aliwapa roho ya usingizi, macho hata wasione na masikio
Angalia, ili mtu alale, cha kwanza anapoteza namna ya kuona. Wewe uono wako hautaupoteza kwa jina la Yesu. Utaona vitu kama jinsi vilivyo. Utaona vitu kama jinsi vilivyo. Na unajua macho yakiona yanapeleka taarifa kwenye ubongo. Hivi unajua hicho kitu? Kwa hiyo macho yakisha kusanya zile taarifa, yanapeleka taarifa na yanaenda kutafsiriwa, sio? Baada kwa pia kwa namna nyingine sio masikio na macho vinalala, mpaka ubongo wa mtu unalala. Unajua unalalaje? Kama macho ukifumba macho, pia kwa lugha nyingine taswira hazikusanywi. Kwa shetani akitaka kuwamaliza watu anafumba nini? Macho. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Macho yangu 2025 yataona vizuri. Sema kwa jina la Yesu. 2025 macho yangu yataona, yataona, yataona mwezi wa sita katika utukufu wa Bwana. Simama kwa miguu yako tuombe sasa. Masupeli kanteli masuvarahante. Shika tu macho yako. Shika macho yako. Sema kwa jina la Yesu, nimejua ya kuwa roho ya usingizi inaweza kunipata kupitia macho yangu katika jina la Yesu. Kuanzia leo hii roho ya usingizi hautapata macho yangu, hautagusa macho yangu kwa jina la Yesu. Macho yangu yatakuangalia Bwana, yatakutazamia Bwana kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa macho yangu yatakutazamia wewe Bwana, yatakuangalia wewe Mungu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema macho yangu hayatanitazamisha kule ambako nisikotakiwa kukuona, kule ambako nisikotakiwa kukuona, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, macho yangu hayatakuwa na usingizi. Sema kwa jina la Yesu, macho yangu hayatatumika ili nisione kitu ambacho natakiwa kuona. Kile ambacho unataka nione nitakiona tu. Sema ee Bwana Yesu, kile unachotaka nione ni lazima nitakiona, ni lazima nitakiona. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, kile ambacho unataka nione nitakiona kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu. Shika macho, shika masikio yako. Sema Bwana Yesu, kile ambacho unataka nisikie 2025 nitakisikia kwa jina la Yesu. Sitazuiliwa, sitazuiliwa kusikia kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya utukufu wako, kwa jina la Yesu. Sitazuiliwa kusikia kwa ajili ambacho umetaka kusikia, umetaka nisikie. Sema kwa jina la Yesu, macho yangu yataona, macho yangu yataona na masikio yangu yatasikia. In Jesus name. Hallelujah. Keti kwenye dakika chache. Nisomee kitabu cha Isaya, tutamalizia hapo. Spirit of Slumber. Na wakati huo nitaomba wale ambao mnaendesha magari kwa muda mrefu mtasogea hapa mbele niwaombee. Lakini wengine nasikia niwaombee kabisa. Wengine mkiwa kwenye magari yenu. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee Isaya 29:10. Inasemaje?
Isaya 29 nasoma mstari wa kwanza unasema, ole wa Arieli, Arieli mji ambao Daudi alifanya kituo chake ndani yake. Ongezeni mwaka baada ya mwaka, sikukuu na zirudi wakati wake. Ndipo nitamuudhi Arieli na kutakuwapo maombolezo na kilio, Utakuwa kama mavumbi membamba, na wingi wao watishao utakuwa kama makapi yapitayo. Naam, itakuwa mara kwa ghafla, mara na kwa ghafla, naye atajiliwa na Bwana wa majeshi kwa ngurumo na tetemeko la nchi na sauti kuu na chemchela na tufani na
Amen. Amen. God bless you. Isaya 29:10. Kuna kitu ambacho umesoma pale. Rudia hapa 29 mstari wa 10.
29:10 inasema, kwa maana Bwana amewamwagieni roho ya usingizi.
Yes. Hiyo. Sema kwa maana Bwana anawamwagia adui zangu
Anawamwagia adui zangu roho ya usingizi.
roho ya usingizi. Hiyo ndio nilikuwa nataka 29:10. Naendelea mbele.
Amefumba macho yenu,
Amefumba macho yao,
yaani manabii.
yaani manabii.
Amefunika vichwa vyenu, yaani waonaji. Na maono yote yamekuwa kwenu kama maneno ya chuo kilichotiwa muhuri, ambacho watu humpa mtu aliye na maarifa.
Na maono yote. Amen. Angalia Mungu alichokuwa anataka hapa kutufundisha. Zamani manabii wakiwa wakimuuzi Mungu, anachukua unabii anafunga. Sasa Mungu anazuia vitu viwili: kuona, alafu anawazuia wasione maono na wasipate taarifa. Lakini kinachowafanya wasione ni kile alichokisema mara ya kwanza, nitawamwagieni roho ya usingizi. Sasa nataka tusimame tuombe, tunakaribia kumaliza. Kila anayekutafuta amwagiwe roho ya usingizi, ili badala ya kukimbizana na maisha yako alale. Unaonaje hilo? Hebu mtikize jirani yako, muulize unalionaje hilo? Bwana Yesu asifiwe. Unalionaje hilo? Liko sawa eh? Kila anayekufuatilia umekula nini? Akipata usingizi wa kutosha huyu. Bwana asifiwe sana. Huyu akipata ukausingizi katamu huyu. Simama sasa. Weka vitu vyako chini kabisa. Sina jina jingine. Nyosha tu mkono wako juu.
Sina jina lingine ila jina lako Yesu, jina lenye nguvu ni Yesu, ni Yesu. Sina jina,
Unaweza kumnyoshia tu Bwana mikono.
sina jina lingine
Mwambie, mwambie
ila jina lako Yesu,
ambalo hilo jina leo linatupigania.
jina lenye nguvu ni Yesu,
Jina ambalo linashinda vita.
ni Yesu. Sina jina lingine ila jina lako Yesu, jina lenye nguvu ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu.
Mungu unaiweza vita hii. Ninaomba e Baba, ingilia kati juu ya hiyo vita, juu ya hiyo vita kwa jina la Yesu. Sema ingilia kati. Peke yangu siwezi, peke yangu siwezi. Ninakuhitaji wewe, Ninahitaji jina lako, ninakuhitaji wewe na ninahitaji nguvu zako. Omba kwa hizi dakika chache, omba ombi hilo. Rima setepele konteria masata rima sekete masheteketela
Yesu, tunahitaji nguvu zako, tunahitaji jina lako lenye nguvu, utuwezeshe katika yale ambayo tuyawezi.
ashetetepeleketele
Jina lako ndilo linaloweza kutuvusha,
rapasheteketele kenta retepepepepe remasheketele kante rina setoria kanteria ma seperina mantere ashiteketeria masupa rina tapalentela asuri rama raba shata kata rete rima soperimante rina shetel rina sotoperianante rina shoteketeria manta riba shatakata rima seketeria mashita kataperia nusoteria.
kutuvusha.
In Jesus name.
Kwa jina Yesu.
Sema Bwana Yesu, kuna Wafilisti ninawaona mbele yangu, kuna Wamisri ninawaona mbele yangu, kuna majitu kama watu ninawaona mbele yangu, nami siwezi kwa akili yangu, kwa nguvu zangu siwezi.
Bwana Yesu, kuna Wafilisti kama
Ninakuhitaji wewe, ingilia kati. Nimekuja na jina lako, jina ambalo ni ngome imara, jina ambalo liliwasaidia wengi na mimi linanisaidia leo hii. Anza kumsihi Bwana kwa jina lake apigane vita yako.
katika jina Yesu Kristo Bwana, tunakuja kwa jina lako.
Si Bwana kwa jina lake apigane vita yako.
Hatuna jina lingine, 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 hatuna jina lingine.
Rima pele soto pele gunda rentoria senterete rama sheteketele leteketela
Wapo wenye majina, wapo wenye majina, wapo wenye majina, lakini majina hayo hayakuwasaidia. Wapo wenye majina, wengine wana waganga wao, wengine wana vitu wanavyovitegemea, lakini vitu hivyo havikuwasaidia.
arieteke
Ila sisi tumekuja na jina lako, tumekuja na jina lako. Tunahitaji Bwana utugange tena, tunahitaji Bwana uingilie kati, ingilia kati Bwana, hatutaweza peke yetu. Tumekuja na jina lako Yesu, tumekuja na jina lako Mtakatifu. Hatutaweza peke yetu, hatutaweza peke yetu. Tunakuhitaji wewe Bwana, tunakuhitaji wewe Bwana, tunakuhitaji wewe Mfalme, tunakuhitaji wewe Bwana, upigane kama Daudi, upigane vita zetu. Tunakuita wewe Bwana, upigane vita zetu. Pigana Yesu, pigana, pigana Bwana, pigana. Kuna watu ambao hatuwawezi Bwana kwa kawaida, kwa sababu hata silaha zao ni nyingi kuliko za kwetu Bwana, hata bodi zao ni kubwa kuliko za kwetu Yesu, hata uwezo alionao ni mkubwa kuliko wa kwetu, lakini tukiwa na wewe tunayaweza yote katika wewe tutiaye nguvu, kama vile ulivyomtia nguvu Daudi. Yesu, naweza kututia nguvu tena. Yesu pigana, Yesu pigana, Yesu pigana, Yesu pigana, kama vile alivyosema kwa neno lako Daudi akasema ya kwamba pigana nao wanaopigana nasi na utete nao wanaopigana na wanaoteta nami.
aseriama.
Yesu teta nao.
In Jesus name Father I pray. Sema Bwana Yesu, chochote nitakachokiona mbele ya macho yangu kisiniogopeshe, kisiniogopeshe, kisiniogopeshe.
Bwana Yesu, chochote nitakachokiona mbele ya macho yangu kisiniondoke, kisiniogope, kisiniogope.
Nijue ya kuwa wewe ni Mungu unayeweza mambo yote.
Nijue ya kuwa wewe ni Mungu unayeweza mambo yote, hata wewe unaweza, wewe unaweza, wewe unaweza katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, chochote nachokiona, hata kama nachokiona kama mlima mbele yangu, wewe unaweza kukiondoa, wewe unaweza.
Hata ninachokiona wewe unaweza kunipigania, wewe unaweza kunipigania, wewe unaweza kukiondoa katika jina la Yesu. Haya, anza kuomba, nenda kaombe.
Kukiondoa, wewe unaweza kukiondoa chochote nachokiona kigumu, hata kama ni kesi, hata kama ni majaribu, wewe Bwana unaweza kuyaondoa, wewe Bwana unaweza kuyaondoa. Hata kama ni kisukari, wewe Bwana unaweza kukiondoa kwenye maisha yangu, kwa sababu kama kilikuja kina mlango wa kutokea. Bwana utakitoa, Bwana utakiondoa mbele yangu katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Na kama ni mateso, kama ni mateso, Bwana unaweza kuyaondoa. Na kama ni maadui, wewe Yesu unaweza kuondoa mbele yangu. Chochote nachokiona mbele yangu Bwana ya kwamba hakiwezekani, wewe unakiweza, wewe unakiweza, wewe unakiweza. Bwana ondoa, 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 ondoa kila nilichoona kama hakiwezekani. Yesu ondoa, Yesu ondoa, Yesu ondoa, Yesu ondoa, kwa nguvu ya upako, kwa nguvu ya upako, kwa nguvu ya upako, upako wenye uwezo, upako wenye uwezo, upako wenye uwezo. Bwana ukaondoe, Bwana ukaondoe, Bwana ukaondoe, Bwana ukaondoe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yesu ukaondoe chochote kile kilichoko mbele yangu ambacho Bwana kimekuwa kizuizi hata cha kupokea baraka. Yesu kiondoe, Bwana kiondoe, hakina nafasi katika maisha yangu. Bwana kiondoe, ondoa, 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 ondoa. Yesu ondoa mbele yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hakina mamlaka ya kunizuia, hakina mamlaka ya kusimama mbele yangu na kuwa kizuizi katika jina la Yesu. Kama ni ndugu, kama ni ndugu zangu wamekuwa sababu ya mimi kutokusonga, Yesu aondoe mbele yangu. Kama ni maadui, Yesu aondoe mbele yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa maana sitaweza bila wewe, sitaweza bila wewe, sitaweza bila wewe kuondoa mbele yangu. Wewe ndiye mwezeshi wangu, wewe ndiye unipae uwezesho, wewe ndiye unipae uwezesho wa kuondoa mbele yangu katika jina la Yesu Kristo. Rakatala makale mandela bakosata, wewe ndiye uwezaye Bwana. Rekelimana nama rebasodele mande na makosata, Bwana wewe ndiye uwezaye kwa nguvu ya uwezesho wako, wewe ndiye uwezaye kuondoa mbele yangu, wewe ndiye uwezesha. Na kama ni nguvu za mateso, mateso yasiyokwisha, wewe ndiye Mungu uwezaye kuyaondoa hayo mateso. Ni Mungu uwezaye kuyaondoa hayo mateso. Kama ni watesi, wewe ni Mungu uwezaye kuwaondoa mbele yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, neno lako linasema ya kwamba kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Yesu, ninakuita, ninakuita, ninakuita kama vile katika jina la Yesu Kristo.
Ushindi kwenye kile unachokiona.
Yesu tusaidie kuona ushindi. Bwana tusaidie kuona ushindi. Tumeomba muda mrefu, mengine Bwana tuliona kama ujibu, lakini wewe unasikia maombi. Bwana tuonyeshe ushindi, tuonyeshe ushindi, tuonyeshe ushindi.
Toka. Toka mwenyewe.
Yesu tuonyeshe ushindi, tuonyeshe ushindi Bwana, tuonyeshe ushindi Bwana, tuonyeshe ushindi Bwana. Tusione kushindwa, tusione kushindwa, tusione kushindwa, tusione kushindwa, tukaone ushindi, tukaone ushindi, tukaone ushindi.
Come on. Come on. Seremandobo. Shetere konta. In Jesus name. Sema Bwana Yesu, usingizi wa maskini usitupate kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Bwana Yesu, usingizi wa maskini usitupate kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Cha kwanza ni kuombee uone nuru kwenye kila utakaloliona ushinde.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu, nitaona vizuri vita vyote na nitashinda vizuri.
Kwa jina la Yesu taona vizuri Na nitashinda vizuri.
Sema nitaona vizuri vita vyote na nitashinda vizuri kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu nitaona vizuri na nitashinda vita kwa jina la Yesu.
Nitaona vizuri vita vyote na nitashinda vizuri kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nitaona vizuri na nitashinda vita kwa jina la Yesu.
Sema kuanzia sasa ushindi upo waziwazi, nitashinda vita zote.
Kuanzia sasa ushindi uko waziwazi, nitashinda vita zote.
Amen.
Amen.
Sema kuanzia tarehe 19 iwe nuru, tarehe 20 iwe nuru, tarehe 21 mwezi wa 5 wote uwe nuru, mwezi wa 6 iwe nuru, mwezi wa 7 ninapeleka nuru, mwezi wa 8 iwe nuru, mwezi wa 9 iwe nuru, mwezi wa 10 iwe nuru, mwezi wa 11 iwe nuru, mwezi wa 12 iwe nuru.
Kuanzia tarehe 19, tarehe 20 iwe nuru, mwezi wa 6 iwe nuru, mwezi iwe nuru, mwezi wa iwe nuru, mwezi wa 10 iwe nuru.
Sema kila Jumatatu, kila Jumatatu iwe nuru, kila Jumanne iwe nuru, kila Jumatano iwe nuru, kila Alhamisi iwe nuru, kila Ijumaa iwe nuru, kila Jumamosi iwe nuru, kila Jumapili iwe nuru.
Kila Jumatatu, kila Jumatatu iwe nuru, kila Jumanne iwe nuru, kila Jumatano iwe nuru, kila Alhamisi iwe nuru, kila Ijumaa iwe nuru, kila Jumamosi iwe nuru, kila Jumapili iwe nuru.
Sema kwa jina la Yesu, kila saa, kila saa la mwezi huu, la mwezi wa 6, la mwezi wa 7, la mwezi wa 8, la mwezi wa 9, la mwezi wa 10, la mwezi wa 11, la mwezi wa 12, iwe nuru.
Kwa jina la Yesu, kila saa, kila saa mwezi mwezi wa 7, na mwezi wa 8, na mwezi wa 10, na mwezi wa 11, na mwezi wa 10, iwe nuru kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu, kila dakika, kila sekunde iwe nuru juu ya maisha, iwe nuru juu ya maisha, iwe nuru juu ya maisha, iwe nuru juu ya maisha.
Kila dakika, kila saa, iwe nuru juu ya maisha, iwe nuru juu ya maisha, iwe nuru juu ya maisha, iwe nuru juu ya maisha.
Sema kuanzia leo hii, macho yangu kabla ajali haijanipata, kabla mabaya hajanipata, kabla mabaya hajatokea, nitaona na nitaepukana nayo.
Kabla mabaya hajanipata, kabla mabaya hajatokea, nitaona na nitaepukana nayo,
Sema nitaona nitaepukana nayo.
nitaona na nitaepukana nayo.
Sema mwezi wa 6 ninajua kuzimu imeandaa makafara, imeandaa makafara, ila mimi sio sehemu ya makafara wala ndugu zangu.
Mwezi wa 6 ninajua kuzimu imeandaa makafara, imeandaa makafara, ila mimi sio sehemu ya makafara wala ndugu zangu.
Kwa jina la Yesu, anza kuombea, anza kuombea barabara za Tanzania, anza kuombea barabara za Tanzania, anza kuombea barabara za Tanzania.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba kwa ajili ya barabara ya Tanzania, hakuna ajali zitakazotokea. Mwezi wa 6 ninaachilia amani, ninaachilia ulinzi juu ya
Mikono yako juu kabisa, nisaidie kunyosha mikono yako juu.
nchi yangu Tanzania.
Omba kwa moyo wako. Hauwezi kufanikiwa mahali ambapo hauwezi kupaombea. Hauwezi kufanikiwa mahali ambapo
Lapo na kuota wewe, niamkapo ni heri mama we. Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo,
pray for your country.
nayo makazi sitawe.
Umetukimbilia vitu vingi. Yesu asante.
You Jesus Christ.
Oh.
Sante Yesu, Sante Yesu, Sante Mtakatifu, Sante Mtakatifu.
Oh. Kama si wewe Mungu, ni nani atatuchagulia rais? Kama si wewe Mungu, ni nani atasimamia uchaguzi?
Oh.
Mungu ingilia kati. Mungu ingilia kati. Mungu ingilia kati. Kwenye barabara zote. Mungu, damu yako inene mema. Mungu, kumbuka viongozi wa serikali. Kumbuka wabunge. Yesu, kumbuka rais wetu, kumbuka makamu wa rais, kumbuka baraza la mawaziri. Mungu, kumbuka mahakama, vyombo vya usalama na ulinzi. Mungu, hii ni kawaida yetu sisi mabalozi hapa Kibaha. Umetutuma kwa ajili ya kuombea taifa na viongozi. Ingilia kati Mungu kwenye kila ambalo viongozi hawawezi.
Mungu wewe unaweza, utaingilia kati, utafanya jambo jipya. Tunaipenda nchi yetu, tunaombea nchi yetu iwe na amani na nguvu, ibaki na amani siku zote. Asante Yesu kwa ajili ya miezi yote umetupa. Asante kwa ajili ya uchaguzi, kwa ajili ya nafasi umetupa. Asante Bwana, ingilia kati. Tanzania tunakupenda. Tanzania nchi yetu. Jina lako Tanzania ni tamu mno. Oh Mungu, kumbuka nchi hii umetupa Baba, asante. Ni kwa ajili yako, ni kwa ajili ya utukufu wako. Si ni wewe umesema mtafanikiwaje msipoiombea mji mliochukuliwa mateka? Mungu, tumekuja. Tanzania ni nchi yetu, tunaibariki nchi hii, tunaiombea nchi hii, tunaitaka nchi hii. Tanzania ni ya kwetu. Mungu umetupa. Asante Bwana kwa ajili ya Watanzania. Asante Bwana kwa ajili ya Watanzania. Asante kwa ajili ya kila kitu. Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa Tanzania. In the name of Jesus, Father we pray. Amen. Tanzania mpya inakuja. Shangilia Bwana kwa ajili ya Tanzania yenye amani na nguvu. Ninaona katika roho Tanzania ina amani sana, na uchaguzi utakuwa ni wa amani kabisa. Tunza amani ya Tanzania. Wewe ni Mtanzania, iombea Tanzania. Hakuna mtu mwenye uchungu kama wewe. Wewe ndio Mtanzania. Pray until something happen. Pray. Hallelujah. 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 Take your sacrifice. Chukua sadaka yako. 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 We love you. Take your sacrifice. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hallelujah. Pengine una sadaka fungu la 10 unaweza kuweka kwenye bahasha. Sadaka ya shukrani, tamani kumshukuru Mungu, unaweza kuweka pia kwenye bahasha. Au una sadaka ya namna pekee unahitaji lako, unaweza kuweka pia kwenye bahasha. Lakini sadaka zingine za kawaida zote unaweza kuziweka huko madhabahu. Hallelujah. Kwa unaweza kuwasaidia watu wanaokugawia bahasha, ukaonyesha mkono wakakufuata kiurahisi. Waombee. Hallelujah. Inawezekana mna magari nyumbani au mmeacha leo hamjaja nayo. I need to pray for you in the name of Jesus. Amen. Hallelujah. Kwa hiyo nitaomba tu tusimame kwa dakika moja kama kuna watu wa design hiyo. Nilipewa tu neema na Mungu ya kuomba. Simama kama unaendesha gari. Simama. Simama. Wewe ni dereva unaendesha gari, stand up please. What out? Don't feel, usijisikie namna fulani. Simama tu. Amen. All out. Haya, basi mwenye leseni yoyote asimame. Nataka niwaombee wote. Hey. Wengine mtapata ujasiri wa kuanza hapa hapa. Hey. Mwenye license ya udereva asimame. Inawezekana kesho ataendesha, alafu ndio hilo baya litamkuta. I need pray. Tuombe kwa pamoja. Bwana Yesu, ninaomba spirit of slumber isitokee wakiwa barabarani. In Jesus name, Father, I pray. Asante Mungu wangu, Baba yangu, ninakutukuza katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu, ingilia kati kwa sababu wewe ni Mungu unaweza.